Speakers present, familia ya mwenda zake, wabunge wote walio hapa, marafiki, watu wote hapa Kiminini, Mlembe, Vamasika Mlembe. Your Excellency, mimi nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii. Your Excellency, kabla niseme pole yangu, Your Excellency, niko tu na senators wenzangu hapa, and there are only three of them, Your Excellency. Pia hao ningependa tu wakuje waseme tu jina, actually four na Mheshimiwa Mandago, jina tu alafu niweze kumalizia.
Mheshimiwa Rais, familia ya Shujaa Chebukati, itifaki zote zikizingatiwa na waombolezaji, Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Senator Wafula Wakoli, seneta wa kaunti ya Bungoma. Nimeleta tu pole kwa familia na pole kwa watu wa Trans Nzoia kwa kupoteza shujaa, na naomba tu sisi sote tutembee katika njia hiyo hiyo. Na Mheshimiwa Rais, we want to assure you of our total support and ensure we work together as one indivisible country called Kenya. Asante sana Chebukati, tembea salama, tutakutana baadaye. Thank you.
Mheshimiwa Rais, nikizingatia itifaki yote, mimi wa kwetu wananiita Raphael Chimera. Mimi ni seneta kutoka kaunti ya Kwale. Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Kwale, nasema poleni sana kwa kumpoteza kiongozi shujaa huyu. Mheshimiwa Rais, nimesikiza scripture ya pastor hapa na yeye akasema kwamba wakati wowote tuwe tayari kwa safari ya mwisho, lakini pastor, mimi nataka uniombee, ningependa niwe wa mwisho katika safari hii. Mheshimiwa Rais, asanteni sana, nasema pole, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais William Ruto, speakers wetu wawili, PCS na wananchi wote ambao wamekuja kwa hii mazishi ya Chebukati. Mrembe Mwesi, hebu tusalamiane kwa hewa. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa jimbo la Vihiga, na leo nimekuja hapa kwa sababu mnajua Mama Mary anatoka kule Luanda, ni dada yetu kule Luanda, na sisi watu wa Vihiga tumekuja hapa wengi. Ningependa watu wa Vihiga ambao wako hapa wapunge mkono, rais awaone wengi sana. Sisi tumekuja kusema pole, tumesimama pamoja na familia. God bless you. Asanteni sana.
Asante sana, Senator.